President Professor Kindiki, Mheshimiwa wetu Ole Sunkuli na waheshimiwa wengine ambayo wameandamana na makamu wa rais, waheshimiwa MCAs, viongozi wote ambayo wamefika hapa siku ya leo, bishops na watumishi wa Mungu ambao nimewaona hapa, iltung'anak pookin le Metengwar, ntomonok olewa, onkera ang', entasupa pookin, meisisi Olaitoriani, eroroki siyie orgavanai linyi tenidoltata ake maikuna nji pookin, maikuna nji pookin. Ashe oleng. Basi yangu, Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kama gavana wa kaunti hii ya Narok. Kwanza nikukaribishe hapa Narok County na viongozi wale wengine wote ambao umeandamana nao, ujisikie uko nyumbani. Na kwa kweli nimeona uko nyumbani kwa sababu nimeona tangu uje hapa na tangu vile nimekuangalia ukikaa, umekuwa ukicheka, ukifurahi, viongozi wakiongea, ina maana kwamba umefurahia kuja hapa Narok. Na kwa kweli unaona nchi yetu leo imenyesha, na katika desturi yetu ya Kimasai ama Kiafrika, ikinyesha asubuhi kama mgeni anakuja, ni baraka ama sio baraka? Na ni baraka imetoka wapi? Na leo tunafanya kazi ya nani? Na sasa si imeingiana? Yangu, Your Excellency, ni kusema tu mambo matatu. Tuliambiwa nafikiri jana ya kwamba hii sherehe ama hii mchango ya kuchangia makanisa 14 imebadilika, kwa sababu jana tulikuwa tunaongojea ndugu yetu Farouk Kibet na mimi na Julius Ole Sunkuli, lakini iliposemekana ni wewe utakuja, tunaomba tu msamaha kidogo, kwa sababu kama tungejua wiki moja ama wiki mbili, nafikiri ungekuta watu wengi wamejaa hapa wakikuongoja na wakikufurahia. Sasa nakuomba tu next time ukitaka sasa kuja unitangazie kama gavana wako na unitangazie kama hao watumishi wa Mungu, ili at least ukikuja unaona watu wamejaa hapa na wamekuja kukukaribisha kwa sababu wanakupenda. Kesipa ina anakagira leisho. Lakini pia Your Excellency, nimesikianga ama mimi niko na experience ya kwamba watu wakiwa wachache ndio wanatoa pesa mingi. Wakikuja wengi saa ingine hawatoi pesa sana. So mimi nafikiri hii mkutano, kwa sababu vile leo tuko, tutatoa pesa mingi. Na mimi pia nimejipanga. Jambo la tatu, Your Excellency, ni kukuomba tu kwa heshima kuu ya kwamba wiki mbili ijayo, wakati kiongozi wetu ya kitaifa Mheshimiwa William Samoei Ruto anaporudi kwa safari ile ile ambayo tumesikia anaenda nje ya nje, tunakuomba kwa sababu atakuja hapa, atatutembelea kuja kuzindua projects, na kuna nyingi ambaye anakuja kutufungulia ambaye ameanzisha. Na kwa sababu this is your first time, mimi najua umekuja hapa Narok mara mingi, lakini first time ambayo unakuja kwa mnajili ya maendeleo, na kuomba siku hiyo hata wewe pia ujiunge na rais, muje na yeye, tutakaa hapa siku tatu tukiangalia tu mambo ya maendeleo. Nafikiri hapa Kilgoris, hapa Metengwar, tuko na airstrip ambayo Mheshimiwa Rais ameweka zaidi ya shilingi bilioni 1. Pale Kilgoris Town tuko na affordable housing ambayo tunajenga nyumba Zaidi ya 210. Pia tuko na Kilgoris Modern Market ambaye ameweka milioni 300 ambaye anakuja kuzindua. Barabara ambayo tulikuwa tumemuomba Your Excellency. Hii barabara ambayo unaona hapa inatoka Lolgorian na maji karibu sasa ikamilike, imebaki labda kilomita 1 ama 500 meters alafu ikamilike. Hiyo pia atakuja kuzindua. Huko pande ile ingine ya Narok tuko na ESP Markets ambaye anakuja kufungua. Tuko na International Airport pale Narok Town inakuja kuzinduliwa. Tuko na mambo mengi hapa pia Kilgoris. Nafikiri mnakumbuka kuna ile level 4 hospital ambayo county government imeanzisha, lakini rais aliposikia tumeanzisha hiyo hospitali amesema nyinyi county government kwa sababu mmeweka milioni 200, ataweka milioni nyingine 100, alafu iwe 300, tumalize hiyo level 4 hospital ili watu wetu tena wasiende pande ya Kilgoris, I mean pande ya Kisii ama kwa kaunti zingine. Hiyo ni kazi ama ni mchezo? Nauliza nyinyi wakaaji wa hapa Metengwar, hiyo ni kazi ama ni mchezo? Hapa Olomisimis, mimi nafikiri nilikuwa hapa karibu mwezi mmoja na nusu iliyopita, na tulifungua projects nyingi. Sijui kama bado mnakumbuka. Si hapa mlikuwa mmeniambia nijenge Selian, pahali ya kuuza ng'ombe na kondoo na mbuzi, na sio tulijenga milioni 18. Nilifungua ama sijafungua? Hapa Enemurua ECD, si tulijenga hiyo pia mpaka tukafungua? Pande ya SI ECD tulifungua mpaka tukaweka pia viti. Ng'anayo maternity, pahali wakina mama wanajifungua. Mnajua huko tulikuwa na shida. Nafikiri mliona ya kwamba tumemaliza na tukafungua na tukaweka zile equipment ambaye Sankok alikuwa anazungumzia. Hiyo ni kazi ama ni siasa? Elkujuka ECD tulimaliza pia. Olengoloto dispensary ilikuwa na shida ya staff houses, tukamaliza hiyo. Hiyo ni kazi ama ni mchezo? Nimesikia mkilia barabara hapa. Najua saa hizi imenyesha, lakini tumetangaza kandarasi ya kutengeneza hii barabara ya Mbetengwar, Ng'anayo, Nailare, Olengoloto mpaka SIA mpaka Kilgoris. Hiyo ni 21 kilometers ambayo tumeweka milioni 15 ifunguliwe na iwe maram. Unajua nimesikia wenzangu wabunge wakisikia kwa sababu wanajuanga hiyo barabara ni mbaya. Oh, kuna barabara mbaya. Sasa sisi tumeweka pesa. Unaweza pia kutusaidia pesa ya pahali unatoka ili tuweke hiyo pesa. Kwa sababu unajua ukisema barabara ni mbaya na huna pesa ya kuweka, si unyamaze tu. Wale wamepewa kazi wafanye ama namna gani? Mimi na Sunguli, Mheshimiwa ule Sunguli, tumeweka pesa ya equalization fund. Na kwa sababu sisi kama county government tuko na matinga ya kufungua hizo mabarabara. Hiyo sio barabara ya kuuliza makamu wa rais ati afanye. Tulikuwa tumeulizana na watu ya kaunti ya Narok. Wageni wakikuja uliza mambo matatu, si ndio? Tuulize lami, kwa sababu hiyo ndio national government inafanya. Ni kweli ama sio kweli? Tuulize vitu kubwa kubwa. Tusiulize hizi vitu ndogo ndogo. Hivi vitu ndogo ndogo wachia governor na MP na pia MCA. Ana manager doi? Ndio kada ya omonisho mpaka niko mundu kuti barabarani yako hii kijijini. Hapana, hapana. Hiyo tutafanya. Pia Your Excellency, mimi nashukuru sana kama gavana wa kaunti hii. Tulikuwa na shida kidogo hapa boundary ya Kisii na Narok. Na nashukuru hata siku ile ingine tulikuwa na ingine hapa Migori na Narok. Wewe mwenyewe ulikuja na tukakubaliana na wewe ya kwamba tuweke JCO camp pale kwa Ang'ata Barikoi. Saisi hawa JCO wako pale battalion mzima, na hiyo shida ya Ang'ata Barikoi na Migori iliisha. Hata hii vita ingine tulikuwa na Siria na pia Uasin Gishu. Ele likae apa arrabal otii ene, keji apa ji? Nkararo. Tuliweka pia wakati Bwana Kindiki alikuwa minister wa interior, tukaweka GSU camp. Na hiyo shida siku hizi bado mnasikia? Hata lele kayo bolo lorkisii leijo kiyilepua anaa empong'it. Atabaikia ake inewueji orbungei linyi o Arati na tukamaliza. Ilimaliza kama haijamalizika? Hata hii vita kidogo kidogo nyinyi mlikuwa mnapigana kama Irmoitanik, Isiria, Irwuasin Gishu. Woiye, amaa duo akeri naa Samburu. Kitu taata eishunye ina siai pookin. Keton apa kiata ina kiti siasa? Eishunye. Amu etaa Ole Ntutu orgavanai. Ana meneja dii etiu oyie? Mairoro taa ukweli. So, mimi Your Excellency sitakuwa na mambo mengi. Bali tu ni kusema tumeshukuru sana umepata nafasi kuja hapa, na bado tunataka tuwe pamoja na wewe. Sisi tangu wakati Rais aliamua ya kwamba wewe ndio utakuwa deputy president yake na wabunge, sisi kama governors ya UDA na Kenya Kwanza na kwa Kenya mzima tumesema tukushikilie ili uweze kusaidia rais wetu aweze kuendesha Kenya yetu. Hii siasa ingine ambayo tunasikia watu wengine wanajaribu kukoroga, mimi nataka tu kukuhakikishia kama gavana wa kaunti hii ya kwamba sisi tunasikiza vile rais wetu anasema. Hiyo mambo ingine wacha hao wenyewe waseme pahali wako, lakini hapa kaunti ya Narok na Rift Valley kwa jumla tuko pamoja na nyinyi. Sasa Kiswahili yangu ilishia hapo, Your Excellency. Utaniruhusu tu niseme mambo mawili alafu nikualike ili uzungumze na watu wako. Hamana nalo itwero Maasai emerueo. Na ina nado yeshi adup oleng. Ore taa enedukuya lapastani lang kiyakita ntae iropiyiani na idoldolo tenakata iropiyiani nikintayu mtakuwa sawasawa. Kaa doi duo iyieu eme iropiyiani? Ayieu naliki ntae iltung'anak le Narok ajoki enyoito maishikilia Mheshimiwa Rais o Mheshimiwa Kindiki. Ore taa dii ele payian naaduo amu meeta orporor lemejo maikasanata, olorporor lang taa ele. Ketii doi ilewa oshi kulo duo likira olorporor obo ene anaa emetii? Iboitata? Asi entarreshu naaduo likae piwoshoki nkaik amu kelotu tenakata airo. Mairoro sii olomoni obo otii enewueji. Kelotu orais wikii are, tiatua wikii are nkolong'i uni abik te Narok. Kebik inkolong'i are tendaalo, nitoki alotu sininye abik ene nkolong'i are. Ipukuku doi aikaribisha orais anaa mipukuku? Ipukuku pookin? Itodua doi enaasitae toldonyo Keri? Itodua enaasitae tenoo Nyanza? Ore sininye apa oloiboni ata eibonisho naa mpaka nepuoi aranyaki. Kesipa nemesipa? Naa inakata doi oshi edolishoi oleng. Yiolo ajo ore iyiok isiasani orpastani naa ketii oshi entoki nabo niking'ar. Esipa nemesipa? Iyiololo ajo nyoo ina? Ore ake peekumoku iltung'anak oleng nesidanu naaduo enaibon. Ata ninye olarikoni leme olaiguanani neyiolou ina olong aiguanayu. Ore sinye orpastai ena olong ibung'ita Biblia, ore peedol ajo etaa kumok iltung'anak, ore ororei olimu ina olong nelimu mpaka nelimu olemetii Biblia. Anaa mesipa doi? Neeku agira aomon intae pookin ootu maetu ina olong aikaribisha orais naatolikio Kindiki ajo ketii tenebo oninye, naa keponu orkulikae arikok kumok naa sidan doi eyau. Ore doi ina doi natolikio ntae naa sikitok ake. Ore nkulie naaponu naa naayau sidain. Kimbung'ate yiok wele mheshimiwa linyi oji Ole Sunkuli. Kietuo apa airo nikijo maibung'ata amu kining ake apake Irmaasai ejo eji merik inkishu nyoo? Merik inkishu nyoo? Amaa nai tenikipaasha Ole Sunkuli anaa lala loldiein, nyoo itumutumu? Oo tenikipaasha Oleina, nyoo etumi? Kietuo apa yiok aibung'a, nikingira aibung'akino orkasi pookin likiata aaku tenebo pee kiasaki ntae orkasi.
Nikimbung'are sii dii serikali eshumata, dolta taa ajo ekitii serikali sawasawa. Haya, kayieu taa naidip ajoki intae inji. Amaa taa doi amu kitii pookin ene, nikitii oshiake Kenya. Amaa dii Ole Moi, kaja ilarin ootobiko orais? Ijo aja? 24. Ng'ae kata naitayio? Eitu eton mpaka nepuku? Nejo autaki intae ajoki Uhuru osidai nijojo mee ninye? Nigelulu olapa oji ng'ae? Nebik ilarin aja? Ijo aja? Enkuna nji doi? Enkuna nji doi? Ng'ae naitayio tine wueji ata enapa olong ninye eeta ntirman? Aya, nikintoki agelu olapa ayioni ake otodua Ole Moi. Eji negeluni ng'ae? Etobiko ilarin aja? Enkuna nji doi? Amaa doi ele oji William Ruto, ele kishili loonkupesir, neboita olikae kishili, kake kajo kormejoli ele neeku orkishili elde likae. Namaa duo intae itonitata tine lopastani, ng'ae naitayu lelo moruak tine? Megirai aapuo enaidurra? Emetiu dii ake kiwoi naa enaa ele lai le gavana, emetiu dii anaa ore oltung'ani oitashe etiu anaa olosare. Oi enaidol ntae enaa keeta oltung'ani laitayu 2027. Etii kweli? Your Excellency, hao watu wamesema wamefurahia sana vile umekuja huku leo. Kore kwanza naa maitai iropiyiani paatum aikaribisha rais, Deputy President. Deputy President. Kajo paatum aikaribisha Deputy President. Kore oltung'ani ong'amaa iropiyiani. Haya, kijana wangu kuja hapa. Your Excellency, walisema leo ukimaliza maneno yako hapa unatoa sadaka. Your Excellency, mimi nimekuja kukusindikisha na milioni 1, 1 million shilling. Haya, entudumunye naaduo pookin, entudumunye. Sasa kila mtu aweze, MCAs, tafadhali naomba munisindikishe, MCAs wangu, munisindikishe. Haya, emaitobira taa amu ore taadoi kulo ayiok ata nanu naa lapa loolnyangusi neekira naa doi apa layiok le KANU ata ole Sunkuli, kake kigira ake airule akeyie Kenya mpaka larin 100. Anaa mee nejia? Aya, maitobira taa nkaik. Moja, mbili, tatu. Karibu Your Excellency, uzungumze na watu wako. Asante. Karibu Your Excellency.
Naomba tuketi. Enter soba. Enter soba bogi. Mesisi Yesu. Sasa huyu Gavana Ntutu nimesikia ameongea Kiswahili, akafika mahali akaongea lugha yetu, lakini sijui alifanya hivyo kwa nini, kwa sababu mimi naelewa Kimasai karibu yote, na wale wameongea hapa wamesema mimi mahali nilizaliwa huko sehemu za Meru, sisi na Wamasai ni jamii moja. Hata mzee marehemu William Ole Ntimama, wazazi wake na babu zake wote ni watu ya sehemu ile ya Meru.